Zaidi ya shilingi milioni 380 zimetumika katika ujenzi wa majengo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa jengo la kuabudia katika kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Forest mpya jijini Mbeya. Kubokela Lwinga anatueleza zaidi taarifa hii.
Akisoma taarifa ya ujenzi katika ibada ya uzinduzi wa jengo la kuabudia katika ushirika wa Forest mpya, mchungaji wa ushirika huo Alfred Kashililika amesema fedha hizo zimetokana na waumini pamoja na wadau mbalimbali.
Kazi ya ujenzi ilianza rasmi Aprili 2021 ikihusisha shughuli zifuatazo. Mosi, ujenzi wa jengo hili la ibada ambamo zimo pia ofisi mbili ndogo na choo kimoja. Mbili, ujenzi wa choo cha shimo chenye matundu mawili ili kutoa huduma kwa mafundi na washiriki katika hatua za awali. Tatu, ujenzi wa choo cha maji chenye jumla ya matundu 9 na mabafu 6. Hadi sasa unapoweka wakfu jengo hili la ibada, ujenzi wake umekamilika kwa sehemu kubwa na gharama zake ni kama ifuatavyo. Uwanja ulinunuliwa kwa milioni 80, halisi ni milioni 80. Iwa tutumie milioni 250. Mpaka sasa tumetumia milioni 260 na 204,550. Maana yake zidio ni shilingi milioni 10 na 204,550. Choo au vyoo vimegharimu vikisiriwa tutumie shilingi 60 milioni, tumetumia halisi milioni 42,270,000 ambao ni tofauti yake ni milioni 17,730,000. Jumla ya makisio tulikisia tutumie milioni 390, lakini mpaka sasa tumetumia milioni 382,474,550, ambao tofauti yake ni milioni 7,525,450.
Aidha, mchungaji Kashililika ameongeza kuwa ushirika huo ulianza Januari 2021 ukiwa na waumini 84 na mpaka sasa unazinduliwa una waumini 226 ikiwa ni idadi ya watoto na watu wazima.
Ushirika huu ulianzishwa mwezi Januari 2021 kutoka ushirika mama wa Rwanda wakishirikiana na wenzao kutoka Yerusalemu, Mabatini, Meta na Nzovwe chini ya uongozi wa marehemu Ezekia Tuya. Mungu amweke mahali pema peponi. Mchungaji mwanzilishi wa ushirika huu ni Andrew Swila aliyefika hapa tarehe 14 Februari 2021. Idadi ya Wakristo waanzilishi: watu wazima wanawake 42, wanaume 22, jumla 64. Watoto wa kike 14, wa kiume 6, jumla 20. Jumla ya wanawake, yani watu wazima na watoto wa kike ilikuwa 36, wanaume na wavulana yani watoto wa kiume ilikuwa 48. Jumla ya Wakristo ilikuwa 84. Na sasa idadi ya Wakristo ni kama ifuatavyo: watu wazima wanawake ni 129, wanaume 51, jumla 180. Watoto wa kike 25, wa kiume 21, jumla 46. Jumla ya wanawake ni 154, wanaume 72, na jumla ya Wakristo wote ni 226.
Naye mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi Hulimboka Tuntufye Mwandoloma amewashukuru wale wote walioshiriki na kufanikisha ibada hiyo ya uzinduzi.
Lakini pia niwashukuru nyote ambao tuliwaalika kufika mahala hapa kwa kuitika mwito, maana mngeweza mkashindwa kufika. Tunawashukuru sana kwa hilo, Mungu awabariki. Napenda tena niendelee kutoa shukrani, na shukrani hizi zinaenda kwa kamati ya ujenzi. Labda nianze na kamati tendaji ya ushirika, baraza, kamati ya ujenzi na washirika wote wa Forest Mpya, kwa sababu tendo hili lisingeweza kufanyika kama kusingekuwa na umoja na ushirikiano na juhudi ambazo mmeziwekeza katika kazi hii. Mungu awabariki sana.
Akizungumza akiwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo hilo, askofu wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, Mchungaji Robert Pangani amesema kukamilika kwa kazi hiyo ya ujenzi anapaswa ashukuriwe Mungu, huku akiwataka wale wote walioshiriki kutokuwa na roho ya kujisifu.
Sulemani aliona hilo jambo kama la muhimu sana, Roho wa Mungu akamwongoza, akatumia huo mwanya kwamba Baba, naomba hekima.
Hekima hii naamini ilimuongoza katika maeneo mengi sana magumu na mazito, hata katika nyakati nyepesi, kufanya vitu kwa weledi bila kumkosea Mungu. Amekamilisha kazi ya ujenzi wa hekalu. Sasa hapa anawaambia taifa la Israeli, anachokifanya hapa ndugu zangu ni cha kujifunza sana. Hakujitukuza yeye, hakujisifu yeye, hakusimama kutangaza umaarufu wake wala uhodari wake wala mali zake. Alitangaza kumshukuru Mungu kwa kazi iliyofanyika. Leo hii watu tunataka sifa kwa sifa. Ukisimamia mradi ukafanikiwa, unasimama kujitukuza kwamba bila mimi hii kazi isingefanyika, bila mimi wasingefika pale, bila hela yangu hiki kisingefanyika. Sawa, umepewa haya yote na Mungu. Hebu mtangulize Mungu mbele kwamba tunamshukuru Mungu aliyetufanikisha katika haya. Nimeipenda sana risala yenu mlioisoma. Sioni sifa zikimwelekea mtu, zinamwendea Mungu aliye hai. Mbarikiwe sana na Forest Mpya kwa haya mliyoyafanya. Sulemani alisimama tena kwa unyenyekevu mkubwa, akapiga magoti mbele ya madhabahu aliyoijenga, kuinua mikono yake kupeleka juu, kuwabariki watu na pia kumwomba Mungu. Ni jambo la pekee sana hili, ni jambo la pekee sana. Tunaona leo mambo yanayoendelea katika nyumba za ibada, watu wanajitukuza sana, wanajitukuza na kujisifu. Acheni hiyo hali, si nzuri. Mungu anatutazama vibaya sana. Tunatoa utukufu ambao si wa kwetu, ni utukufu wa Mungu huyu ambaye anatupatia nafasi ya kufanya na kutenda haya. Na ukimwona mtu wa namna hiyo, basi mhurumie bure, mhurumie. Hatujapewa kwa hukumu watu, mhurumie na kumwombea toba mbele za Mungu. Hajui analolifanya, hajui. Wana Forest Mpya, mnajua mlikotokea ni wapi. Mlianza na zero stage kabisa kabisa. Nakumbuka katika ibada iliyomleta mchungaji rasmi pale mahali, hata mimi mwenyewe nilishika tama hivi katika roho.
Baadhi ya waumini na washiriki wa ibada hiyo mara baada ya kutamatika kwa ibada wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Robert Exon Mwakilasa, ni mshirika na muumini wa kanisa la Moravian Forest Mpya. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa kibali alichotupatia siku ya leo sisi kama wana Moravian Forest Mpya kwa kufanikisha zoezi hili la uzinduzi wa jengo letu. Kiujumla sherehe kwa ujumla, lakini na ibada kwa ujumla ilikuwa ni nzuri, kuanzia uongozi wa ibada kwa ndugu yetu askofu na wachungaji wengine wengi ambao walihudhuria mahali hapo. Kwa kweli tumemwona Mungu akitupigania, lakini tumejifunza mambo mengi kutokana na mahubiri ya ndugu yetu askofu. Si hivyo tu, lakini tumebarikiwa kuwa na kwaya mbalimbali. Tulikuwa na kwaya Paradise, vijana wa zamani, lakini pia kwaya za ushirikani hapa. Kwa hiyo kwa kipekee tunamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ameyafanya siku ya leo.
Mimi naitwa Vumilia Mwakalinga, ni mshirika wa Forest Mpya. Tukio la leo hakika tumebarikiwa sana kwa jinsi mambo yote maandalizi yalivyokuwa yamekaa. Pia na askofu wetu tunamshukuru sana, na Mungu aendelee kumbariki Askofu Robert Pangani, ametufungulia kanisa letu. Sherehe yetu ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo yani nimebarikiwa sana, na pia kulikuwa na vyakula vya kutosha, tumekula tumesaza, kulikuwa mpaka na keki iliyotengenezwa kwa unga wa dona, na yani tukio zima lilienda vizuri. Tumebarikiwa kwa kweli. Mungu awabariki sana. Radio Baraka pia tumefurahi sana kwa uwepo wenu. Karibuni sana.
Kutoka katika kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Forest Mpya, mimi ni Hobokela Lwinga, Baraka FM Radio.
Asante Hobokela kwa taarifa hiyo.